Ni kuchukua ubingwa. Kwa hiyo sisi tutaangalia msimamo fika mwisho wa msimu. Sasa hivi malengo yetu ni kuchukua ubingwa, na ubingwa wetu uchukue ni lazima tushinde mechi zetu zote ambazo zimebaki. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kama hivi tumeshinda leo, maana yake mechi inayokuja na Ken Gold tupambane tena tushinde. Sisi hatuna muda wa kuangalia nani anacheza na nani anacheza vipi. Ni sisi Yanga tunaangalia mechi zetu, tunachezaje, tunashindaje. Basi, kwa sababu hakuna ujanja mwingine. Ni Yanga kushinda mechi zake tuchukue ubingwa.
Msemaji, ni mechi ngumu kwa namna gani dhidi ya Kagera Sugar? Haijawahi kuwa mchezo rahisi, lakini leo hii mmefanikiwa kupata goli 4 dhidi ya Kagera.
Mechi ilikuwa ngumu. Kwanza factor ya kimpira ni hali ya hewa. Unapokuwa umetrain kwenye jua wiki nzima, alafu kaja siku ya mchezo hali ya hewa ikabadilika kama hivi, kwa na mvua, kitaalam kidogo kuna shida ya kiufundi wachezaji kuweza kuadapt kidogo ya mazingira, kucheza kwenye mvua kama hivi, lakini ndio maana ikatusumbua kidogo kipindi cha kwanza. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, kipindi cha pili tulivyorudi tumerudi vizuri na tukapata matokeo mazuri.
Hadi kuna pressure kiasi gani kufukuzana na mtani wako kwa pointi moja?
Sisi hatufukuzana na yoyote, Yanga inafukuza ubingwa. Niweke hivyo, Yanga afukuzana mtu yoyote, Yanga anafukuza ubingwa wake. Basi. Yanga inatolea macho mechi zetu. Tukishinda mechi zetu tunakuwa mabingwa. Kwa hiyo Yanga inafukuza ubingwa, Yanga haimfukuzi mtu yoyote.
Msemaji,
Kukosa kwa penalty kwa nyota wa Kagera Stéphane Aziz Ki zimeibua hisia tofauti tofauti, watu wameanza pia kuandika kuhusiana na kukosa penalty kwa Stéphane Aziz Ki. Hili unalizungumzia?
Penalty ni kitu cha kawaida kwenye football, ni kitu cha kawaida kabisa. Wameshakosa wachezaji wakubwa wengi duniani. Kwa hiyo kukosa kwa Azizi hakufanyi mtu ambaye unajiita mchambuzi unajua mpira kuifanya mechi ya dakika 90 ukachambua kitendo cha dakika moja. Watu wanaojua mpira wataichambua mechi kwa dakika 90. Ukiwa mchambuzi wa matukio ndio utakuwa unachambua hapa penalty alafu umaliza. Lakini unachambua mpira kiujumla. Azizi alikuwa na impact gani kwenye game? Katoa bonge la assist hapa leo kwa Clement Mzize. Kwa watu wanaojua mpira hawatachambua tukio, watachambua performance ya Azizi na mchango wake kwenye ushindi.
Kile amechokifanya Clement Mzize Ali kinapandisha dau na thamani yake kama mchezaji kwenye klabu.
Kwanza nilikuwa nimekaa jukwaani hapa, nafikiri ilikuwa ni mfuko sijui yule. Aliingia kidogo tafu kwa Mzize. Nikapaza sauti jukwaani, mfuko taratibu unachezea bilioni 5 hiyo.
Bilioni 5.
Nilipaza sauti nikaambia nani mfuko taratibu unagusa bilioni 5 hiyo. Kwa hiyo nenda kwa akili, nenda kwa adabu zote. Unajua thamani ya Mzize sasa hivi ni sawa sawa na thamani ya nusu ya Champions League. Yaani ya Champions League kiwango atachokipata ndio kiwango ambacho thamani ya Mzize tunapata sasa hivi. Uwanja ulipendeza. Naona hapa. Hebu naomba mniruhusu.
Sera ya Morocco.
Kama la mwisho Africans mwanze kutumia uwanja wa KMC. Mechi nyingi za hapa mmefunga kwanza goli 4 kwenda juu. Siri ni nini?
Unataka kusemaje?
Siri ni nini?
Ndani hapo ulisujudu ukamwaga maji ukafanya vitu vingi.
Mtanielewa mwisho wa msimu. Sasa hizi bado. Hizi nene ziendelee. Tutaelewana mwisho wa msimu. Gari yangu inatoka au sio yangu? Umefananisha?
Sasa hivi
Na Vice, umefananisha Morocco.
tunaambia hujaingia uwanjani, hujaingia kwenye ukumbi.
Hivi kweli mtu na akili timamu kama mimi niende nikabishaye Shimu Ibwe?
Ulishia nje.
Kweli jamani, mtu kama mimi na akili zangu timamu nibishane ambayo kama hivi tupige picha za passport size yeye aonekane.
So ulishia
Hashimu tusimame hivi hapo pigwe picha ya passport size anaonekana. Hata nywele haitaonekana. Sasa nibishane naye? Hapana, mwacheni. Kiwango cha kimo chake ndio kiwango cha maarifa yake. Kwa hiyo tumsamehe tu.
Experience ilikuwaje kule Morocco? Tupe Ally Kamwe, maana ni tukio kubwa sana.
Sasa sio leo, ina siku yake maalum, nitawaita niwaelezee, kwa sababu inaanzia experience kwanza ya ndege class. Hamjai kukaa, usishangae, business class sio mchezo.
imagine business kawaida.
Wewe ushakaa business class? Haya, juisi wanagaa kwenye kombe gani? Cha plastiki cha
Semaji, mambo mengi lazima tuambie na itoe kidogo.
Ndio nitawaita, nitawaelezea kila kitu, msio na wasiwasi. Naandaa siku maalum ya kuwaita kuja kuwaelezea hili jambo la Morocco.
Ofisi zile pia za president.
Nimefanya mawasiliano na kituo kimoja cha habari, nafikiri kimekubali, na nyie umoja wa online. Tafuteni wachambuzi ambao wanabishabisha hili jambo, niiteni kwenye huo mdahalo. Yaani mtu yote ambaye anaandika andika muiteni. Mwambie sisi kama umoja wa online media tunataka tufanye mdahalo na msemaji wa Yanga. Uko tayari? Kama yuko tayari mleteni mbele.
Na Hashimu hayupo.
Waache kujifanya Hashimu hajui kitu. Umeona kwa jambo Hashimu Ibwe?
Sisi tu organize.
Wewe organize mchambuzi yoyote ambaye ana wasiwasi na maoni yake waeke mbele, mimi nitakuja kuzungumza nao.
Hiyo tunawafahamu.
Wasichambue kujificha ficha pembeni wakati mimi nipo na mimi nimeenda na mimi nimeona.
Fanye mdahalo live.
Sasa usifanye kama unachambua pepo na moto kwamba umeisoma tu kwenye kitabu. Nachambua Morocco ACA, mimi nimefika nimeona. Kwa hiyo mimi nitawaelezea ambacho nimeyaona.
Kipi cha kuambia mashabiki kutokana na ushindi wa leo?
Mashabiki wa Yanga wote waliokuja hapa, wote hapa, malengo yao ni kuiona Young Africans inachukua ubingwa wa ligi. Na ndio tunachokitafuta hicho. Kwa hiyo kutoka sasa hivi mechi zinazofuatia mbele, mechi ni back to back, tunakwenda kupambana kuhakikisha tunashinda hizo mechi, tukae kwenye mazingira mazuri ya kuchukua ubingwa. Hakuna story nyingine kwa sasa hivi. Sasa hivi ni ubingwa tu shaka.
Mnaongoza mpaka sasa, mnaongoza ligi. Ndio, na pia wapinzani wenu pia wanacheza.
Yanga haina mpinzani. Yanga haina mpinzani kwenye ligi hii. Yanga inashindana na rekodi zake, Yanga inashindana na takwimu zake. Sisi mabingwa watetezi tunashindana kutetea ubingwa wetu. Hatuna mpinzani mwingine wa kusumbua kichwa.
Basi ulisema jana baada ya birthday ya Max leo gari yake
Kapata tuzo hiyo. NBC nafikiri walinisikia.
Man of the match, lakini pia amesababisha penalti.
Na ka-assist pia goli la Musonda. Kwa hiyo kapata tuzo yake ya man of the match. Unajua unavyoelekea Machi 8, unavyoelekea Machi 8, alafu azidi kucha. Hebu niacheni.
Machi 8 mnaiwaza.
Mwenda anaimudu vipi nafasi yake mpya?
Nafasi ipi mpya ya Mwenda?
Anacheza pamoja na Kibwana Shomari.
Hamna, ni mechi, sio kwamba ni nafasi yake, ni plani ya mwalimu alihitaji ile waanze Israel Pacome kidogo apumzike, amepumzika na Israel mchango wake, baadaye kawa na mchango wake. Nilimwona yule goalkeeper anaitwa nani yule Chalamanda. Eti Pacome kashika penalty ameenda kumtisha eti. Eti Pacome wewe. Jamani. Yaani yule Chalamanda Pacome kama anakubali Chalamanda, safari Kagera nafikiri ataondoka kesho asubuhi. Kama atakubali kesho asubuhi tuje KMC hapa.
Apige tena.
Mipira 50 ya Pacome akidaka hata mmoja nampa milioni 2.
Semaji.
Mwambieni Chalamanda safari yao itakuwa alfajiri sana.
Wawili na Azizi.
Pacome nasema.
Pacome.
Yaani Chalamanda kama ana wasiwasi Pacome kabahatisha. Kesho asubuhi tudamke naye hapa. Mipira 50 akidaka hata mmoja Pacome nampa milioni 2 mimi.
Anatoa hela
Mwambieni Chalamanda akikubali aje.
Hili limefika.
Muaini kamwambieni. Yeye anamtishia.
Kila dakika Helabet inaibua mamilionea wapya. Ni zamu yako na wewe kwa milionea mpya kwa kubeti na Helabet, na kila ukibeti na Helabet unapata bonus kibao. Sasa unasubiri nini? Bet leo na Helabet. Tembelea www.helabet.co.tz. Bet kifalme na Helabet.